Na shida ya pesa leo. Guy. Sasa nitanunua nini?
Siku hizi mashamba zinanga watu zenye zinakuanga zimewachwa tu.
Expropriated land.
Na si ule ni Jabali.
Sijui kama hiyo kitu.
Wewe, unaona ule dem?
Eh. Mwenye ako kando yeye mbaba huyu.
Jabali.
Niko na deni yake. So akikuja
Ndeni mimi hata nafikiria ni unaniambia ati tukakuja unasema mambo ya ndeni.
Si utulie, si utulie basi master before afike hapa.
Eh.
Akikuja chenye nitajaribu kumwambia.
Eh.
Ujaribu kunisupport ndio uone kama ni kweli, sawa?
Utanipea kakitu nikikusupport.
Haina ngori Charo, si nini?
Sifanyangi vitu za mbu.
Eh.
Oh.
Charo si uni.
Jabali, nilikuwa nakutafuta.
Si utulie, tulia madam. Madam tulia.
Nilikuwa nakutafuta na una
Si utulie. Si utulie basi madam. Nilikuwa na hizo pesa, nikaona jana nitafungiwa nyumba. Sasa nikaona acha nilipe nyumba, alafu sasa nitakushughulikia yako. Hata unaweza uliza Charo.
Ni ukweli, ni ukweli. Jana tumekunywa, tuache kunichuna kwani story ni yako. Jana tumengonga klabu, tuache kunichuna si story ni yangu. Jana tumekunywa agi na mandemu wameleweshwa, kuleweshwa pombe tililililili. Wamelipiwa umba. Ta! Wewe kwenu ni wapi? Umba. Kwenu umba. Acha kunichuna, si story ni yangu. Wote wamelipiwa umba.
Uko na pesa lakini deni yangu hutaki kulipa.
Ngoja ngoja ukasirike na zote. Unaona leo wewe unafikiria tumekaa hapa kufanya nini?
Eh. Kufanya?
Tuna plan club tunangonga next.
Master.
Wacha kunichuna. Tuna plan club tunangonga next. Hii iko hapa hivi Thika Road ni kwipa ama inaitwa aje? Hiyo hapo ndio tuna
Utanilipa lini pesa zangu Jabali?
Madam, wacha niende 50 ilikuwa hapo nitalipa hizo zingine mdogo mdogo.
ameuza shamba
Hata 70 basi. Wacha nikimbie kwa nyumba nikuletee pesa yako.
Unakimbia wapi Jabali?
Ameuza kashamba wacha. Eh?